Kwa wanaohitaji kazi, watu wanauliza hizi ni kazi gani? Jamani, narudia tena na tena na tena na tena, hizi ni kazi za nyumbani au kazi mbadala, kazi za nyumbani za mapishi, usafi, kuangalia watoto majumbani kwa watu. Na kwa maneno mengine tunaita kazi mbadala kwa sababu zile karia mliosoma hakuna ajira, umeshazunguka sana, umetafuta kazi, umekaa nyumbani miaka mitatu mitano, hakuna kazi, umepitia changamoto zote za maisha, labda umeolewa, umetelekezwa, umezalishwa, yaani kwa kifupi huna option iliyobaki, njoo ukafanye kazi, na huu sio muda tena wa kuchagua kazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni kazi za ndani, kazi zenye heshima kabisa ambazo mtu yoyote anayejitambua kama mimi anaweza kuzifanya na zikamjenga. Mimi mwenyewe kazi yangu ya kwanza ilikuwa kazi ya nyumbani. Kwa hiyo mimi simuelewi mtu ambaye anadharau kazi ya nyumbani, na namuona yeye ndio ajielewi. Haya, sasa kuna wale ambao wanasema jamani, hiyo kazi naitaka, lakini je, za kutwa zipo? Kwa bahati mbaya sana kazi za kutwa zinakuja chache sana, alafu zina yaani masharti yake au vigezo vyake ni vikubwa mno, na kwa bahati mbaya wanawake wengi bado level yao ya ufanyaji wa kazi ni wa kawaida. Kwa hiyo siwezi kusema za kutwa hakuna, lakini kama ukiona kuna kazi ya kutwa, hebu angalia sifa na vigezo vyake kama unavyo. Kama unavyo ndio uombe, lakini usianze oh, jamani hii kazi naiweza lakini Kiingereza siwezi. Hapo tayari umeshafeli. Oh, hii kazi ya kutwa naiweza lakini sikusomea, tayari umeshafeli, kwa sababu vigezo viko pale. Kama anataka mwenye certificate, mwenye kujua Kiingereza, mwenye nini, inatakiwa ujue hivyo vigezo vyote, ufanye nini, uwe navyo. Kwa hiyo kazi za kutwa ni chache sana, lakini vina vigezo vikubwa. Kwa hiyo zingatia vigezo, zingatia vigezo. Otherwise kama una uwezo ndugu yangu, kazi za kukaa hizo ndio ziko bwerere, ziko nyingi kweli kweli. Yaani wewe ukija leo, kesho umepata kazi. Kazi za kulala ndio nyingi kwa mabosi majumbani kwa watu. Haya, mwingine anasema jamani, sasa mimi na mtoto wa mwaka sio wa miezi 6 sio naweza kuja na mtoto wangu? Jamani, experience tulionayo kutoka kwa waajiri wanasema mi dada mwenye mtoto wake simtaki, kwa sababu akija kwangu mi nataka alee mtoto wangu. Sasa atalea wangu atalea wake. Na wanasema kwamba mabosi ambao wamewahi kuchukua wadada wenye watoto walikuwa wana attention ilikuwa iko kwa watoto wao zaidi, na hicho kitu ni obvious, yani ni natural. Huwezi ukakimbizana na mtoto wa bosi wako wakati mtoto wako yuko pale. Kwa hiyo mabosi wanasema dada mwenye mtoto hapana. Kwa hiyo kwa wale ambao wenye watoto huwa tunashauri hivi, kama una mtoto ndugu yangu, hakuna namna, angalia kama una ndugu jamaa ambao ni mama. Mara nyingi watoto wanapelekwa kwa mabibi zao, right? Kwa ndugu yako yule wa damu kabisa wa karibu, ambao unajua hata ukifa leo huyo mtoto hawezi kukuzika naye shimoni, hawezi kumzika na wewe kaburini kwako, lazima atabaki na ndugu zako. Sasa kama leo anaweza kukusaidia ukaenda kufanya kazi ukapata mtaji ili uweze kuja kumlea mtoto wako vizuri, waombe wakusaidie. Ehe, ndio ushauri tunaowapa. Omba ndugu yako akusaidie ili uweze kuja kufanya kazi. Kazi hizi ni wapi? Watu wanauliza kazi ni wapi, ni wapi? Hizi kazi ni Tanzania nzima. Ni Tanzania nzima, manake tuna wadau Tanzania nzima. Utakapokuja hapa njoo mkao wa kazi, manake uko tayari kwenda kupiga kazi popote. Ukipangiwa Kigoma unaenda, ukipangiwa Mwanza unaenda, sijui Dodoma unaenda, Arusha, Moshi. Yaani wewe usiwe mchagua jembe, anayechagua jembe sio mkulima. Kwa hiyo kazi ni popote Tanzania nzima, lakini ndani ya Tanzania. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wachache ambao wanaomba kazi majirani zetu, watu wa Msumbiji, Kongo, Kenya na wapi. Kwa sasa sisi hatujaanza kufanya hizo program za watu wa nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunadili tu na Watanzania. Kwa hiyo ukiwa ni Mtanzania unapata kazi na unapata kazi ndani ya Tanzania. Kwa wale ambao wanasema mimi ningependa hizo kazi lakini nataka kwenda Uarabuni, sio nataka kwenda nje, nazo pia hatufanyi. Hatuna kazi zozote, yani hatudili kabisa na kazi zozote za nje ya Tanzania. Like for now, kwa sasa bado hatujaanza. Tutakapoanza tutawatangazia. Kwa hiyo karibuni sana. Nachotaka kusema ni hivi, wanawake tulijengwa kwenye hii mifumo ya kukimbilia mahusiano kabla hujajijenga kiuchumi. Wengi wameumia. Sasa hivi ujanja mwanamke ni kujijenga kiuchumi kwanza, alafu ndio unapambana na majukumu ya maisha. Umezaa mtoto wako, si umetelekezwa, umeachwa. Kama mwanamke umejijenga kiuchumi, hayo mambo hayatakushtua, utaendelea kuhudumia, utaendelea kulea watoto wako, sawa. Kwa hiyo wanawake kabla, yani tumelelewa rukia mahusiano kwanza, kazi baadaye, au hamna kufanya kazi kabisa. Sasa mimi nakwambia kwa uzoefu nilioufanya kazi za wanawake, ukatili, unyanyasaji, nakwambia hivi, kinachowanyanyasa wanawake ni umaskini. Mwanamke una kipato chako na uchumi wako, nakwambia utaishi maisha unayoyataka, lakini utakapokuwa tegemezi kwa wazazi au kwa mume, utaishi jinsi mzazi au mume anavyotaka, na matokeo yake unakuwa kama Uko photocopy, yani kuna vitu unajisikia kabisa unakosa. Kwa nini? Kwa utegemezi na uvivu wako. Kwa hiyo wanawake, tokeni kafanyeni kazi. Sisi hapa Wadada Center fursa ziko kama zote, karibuni sana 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 sana. Ya, hakuna chaji zozote. Wengine wanauliza vipi, kuna malipo yoyote? Hakuna malipo yoyote hapa, ni bure kabisa kwa ajili ya kuweza kusapoti wanawake ambao wako kwenye lindi la umaskini, lakini kuna utaratibu. Narudia tena, kuna utaratibu. Hatuna chaji zozote, hakuna malipo unaolipia, lakini kuna utaratibu wa mkataba wa mwaka huu mmoja, na endapo utavunja huo mkataba, basi kuna gharama, kuna changamoto zake ambazo itabidi uweze kukabiliana nazo, right? Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba tupate watu ambao wako serious na maisha. Sisi hapa hatutaki kuplay. Tulisema unapoamua kuja kufanya kazi, maanake hii ni biashara, hii ni kazi, unatakiwa utoe huduma nzuri ili ulipwe. Kwa hiyo hatuna bla bla, hatuna muda wa kucheza cheza makida makida hapa. Unaamua kuja huku, basi njoo umejipanga, njoo umenyooka, ili wote twende sawa. Sisi tuko kazini, na wewe kama unataka kuingia kazini, njoo tupambane. Maisha wala sio magumu kihivyo, ila ukiamua kujibweteka na kuwa tegemezi, kuwaombaomba, ndio utaona kama dunia imekuelemea. Lakini utakapoamua kutumia nguvu zako, uwezo ambao Mungu amekupa, akili, ukapambana kama wenzako ambavyo tunapambana, mbona maisha ni mepesi, wala sio magumu kihivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni wanawake, karibuni sana, hasa nyinyi ambao mko kwenye changamoto za kiuchumi. Huu ndio ujumbe wangu kwenu. Siongei na wanawake wengine ambao mnaona hizo kazi gani, kazi gani, kwa sababu wewe umefika ndugu yangu. Kazi gani? Kwa sababu wewe una kazi. Lakini kwa mtu ambaye hana kazi, huwezi kabisa ukasema kazi gani, wewe utakuwa hujielewi kabisa. Hakuna kazi gani mahali ambapo huna kazi kabisa. Hakuna mshahara mdogo mahali ambapo hata senti uingizi. Mtu yoyote ambaye ni smart anaanza na kile kilichopo huko mbele kwa mbele, atajua mambo yatakavyokuwa yanaendelea. Lakini wengi ndio hivyo, mmetanguliza miili yenu mbele, unajua kabisa labda ili niishi nitoe mwili wangu ili niishi. Hayo ni maisha ya kishamba ya kijinga kabisa ambayo hayana tija yoyote kwa mwanamke, na ndio amepelekea kundi kubwa la wanawake liko kwenye umaskini. Hakuna mtu yoyote aliyofanikiwa kwa kutoa mwili wake. Unafanikiwa kwa kutumia akili, maarifa, nguvu na uwezo ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo karibuni sana, eh? Karibuni sana, nitafurahi kuwaona Wadada Center.